Tutaangalia sasa baadhi ya vitu ambavyo vinatufanya pia tumtafute Mungu. Nimeshasema cha kwanza, sababu tunamhitaji Mungu, hiyo Isaya 55:1. Lakini tusome Yohana 15, habari za mzabibu, nafikiri tunazifahamu. Lakini pia kitu kingine, kumtafuta Mungu ni ishara ya unyenyekevu kwa Mungu. Unaposhuka mbele za Mungu ukitafuta kwa bidii, wakati mwingine ukitaka kujifunza tu, Mungu anaona huyu mtu jamani, yaani unakuwa umeonyesha Mungu kwamba siwezi bila wewe, nina shauku, nataka kukujua. Kwani unyenyekevu huwa tunaupimaje? Hata unapoenda kuomba kazi sehemu, vile unavyoongea, vile unavyoingia, ulivyovaa, yaani mtu akikuangalia, kabinti mbona kama kanyenyekevu hivi, kumbe hakujui makucha yako, lakini vile unavyoanza kusogea sogea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bidii ile ndogo unaanza nayo, yale mambo ambayo unajiwekea kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yako tu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu maishani mwako, ili ya kwako yazaliwe hapo. Unapozidi kufanya hivyo, Mungu anaona huyu mtu ananyenyekea mbele zangu. Unyenyekevu sio kukaa kiti cha kwanza wakaabudu ukainama ukapiga magoti, wala sio kukunja mikono ukanyenyekea, yani unatembea hivi, kaka akikugusa begani unasema uko chini. Huo sio unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akutukana umemwangalia, hapana. Moyoni mwako huwezi kutoa kitu kibaya, huwezi kuwa na hila, huwezi kutukana, unasikiliza na unashaurika. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Lakini mbele za Mungu tunapoanza kusoma neno mbinguni pia anasema kwa neno lake, neno lote utakaomba kwa jina langu nami nitalifanya. Lakini hapo juu alisema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Maana yake mimi nikianza kusoma neno hapa, Mungu ndani yangu sasa, aliyepo ndani yangu ndo anaona kazi ya kufanya sasa, anifundishe Roho Mtakatifu. Nimempa nafasi. Mtu akikupa nafasi kwenye maisha yake unamuona mnyenyekevu, si ndio? Ah, jamani ananisikiliza. Nampendea tu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeonyesha kunyenyekea, umejishusha. Haleluya. Hiyo utasoma katika Sefania 2:3. Kitu kingine, tunamtafuta Mungu kwa sababu kuna mavuno. Kuna kuvuna chochote ulichokipanda kwenye haya maisha. Kila kitu unachokifanya leo ni akiba ya kesho, utavuna. Au tuseme utatoa hesabu wakati mwingine. Sasa kumtafuta Mungu kunahitaji bidii. Kitabu cha Mithali ile sura ya 8. Na haimaanishi kwamba kama huna bidii Mungu atakutoa kwenye wokovu. Hapana. Lakini kasi yako itakuwa ndogo sana. Sema tunamhitaji Mungu kuliko kitu chochote, simaanishi kwamba hatuna Mungu ndani yetu. Wala simaanishi kwamba hatumjui Mungu. Hapana, ninachomaanisha tunamhitaji zaidi ya hapo ambapo unaona tayari umempata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna kiu ya kuendelea kuwa na huyu Mungu. Tunataka kufika kule anataka tufike, na zaidi sana ufalme wake wa mbinguni. Lakini tulipopata vitu fulani, tulipofika mahali fulani, tulipopokea nafasi fulani, tukaishia sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini tunamhitaji Mungu? Kumtafuta Mungu kwanza ni wajibu wetu sisi kwa Mungu. Mungu ameshatupata, anasema hakuna aliyekuja kwake isipokuwa aliyevutwa na nani? Na Baba, si ndio? Sasa tumevutwa tayari, tupo kwa Mungu. Sasa ni wajibu wetu sisi kuendelea kuwa na huyu Mungu zaidi ya jana, zaidi ya asubuhi, zaidi ya namna ambayo tulipokea wokovu. Kuna watu tangu wamenena kwa lugha siku waliojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu hawawezi tena kunena sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tangu wamefanya kitu fulani, tangu wakiwa wameokoka, Mungu anasema nao, sasa hivi hawawezi kusikia sauti ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Isaya anasema kila aonaye kiu njooni majini. Mstari ambao nilitaka tusome sana ni mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Wakati nausoma mstari nikawaza kwa nini alisema hivi? Kumbe kuna maelekezo mengi kutokea hapo juu, mtanielewa hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ahadi nyingi za Mungu kwenye maisha yetu ziko pale pale kama sura tuliyosoma inavyoeleza kwamba neno lake halitamrudia bure. Ziko pale pale, lakini haziji hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumtafuta Mungu, na sio tu kwa ajili ya baraka, na sio tu kwa ajili ya vitu vinavyoonekana, lakini pia kwa ajili ya mambo mengine yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi sana kwa ajili ya kizazi chetu na vitu ambavyo Mungu ametuwekea kesho yetu. Ukitaka kuamini hiki, angalia maisha ya wazazi wako, alafu jiangalie wewe. Kuna vitu ambavyo hawakuvifanyia kazi vinakutesa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mambo hata wewe yanakutesa. Mimi huwa nasema yataishia hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Huko hayatafika kwa jina la Yesu. Lakini sio kwa maneno, ni kwa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kwa kumtafuta Mungu.